Dr. Mwinyi oye! Comrade Kinana oye! Tanzania oye! Mapinduzi! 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 Kama noma, kama mbwai, CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Omar Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Comrade Daniel Godfrey Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Mjumbe wa Kamati Kuu na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mjumbe wa Kamati Kuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais mstaafu wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti mstaafu, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti mstaafu Tanzania Zanzibar. Natambua wa mzee wetu Mzee Malecela, Makamu wa Rais mstaafu. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu. Pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Hafidh Ameir, mwenza wa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wastaafu wote, natambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa pili mstaafu wa Zanzibar, wake wa viongozi wa kitaifa walioko madarakani na wastaafu, na waona wazee wetu hapa akina Mama Fatuma Karume, Mama Siti Mwinyi, Mama Mkapa, Mama Kikwete na wengine nyote mliopo, natambua uwepo wenu. Viongozi mbalimbali wa chama mliopo, natambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama na viongozi wa serikali mliopo, wageni wetu kutoka nchi mbalimbali ambao mmehudhuria katika shughuli hii muhimu, viongozi wa vyama vya siasa, wapendwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuendelea na shughuli zetu hizi za ujenzi wa taifa letu kwa salama na amani. Aidha, kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kukupongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kishindo ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi tulikuchagua jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dhahiri kwamba uongozi wako na Watanzania wote Tutaendelea kukuunga mkono kutokana na hekima, busara na uvumilivu katika kuiongoza nchi yetu na chama chetu katika mwelekeo sahihi ambao kila Mtanzania anafaidika na matunda ya uongozi wako. Ndugu mwenyekiti, vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi, asilimia 99 plus ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kumpa ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Nakiri kwamba sote tutaendelea kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba anaweza kutekeleza majukumu yake vizuri. Ndugu mwenyekiti, nimalizie kumpongeza mzee wetu Comrade Abdulrahman Kinana kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za kishindo sana. Hii ni ishara dhahiri kwamba uongozi wa Chama cha Mapinduzi umetimia na safu imekaa vizuri. Mwenyekiti, kama ni timu ya mpira, sitaki kutoa mfano uliotokea jana huko Ruangwa, lakini ni namna ya kwenda kushinda. Ndugu mwenyekiti, sasa kwa namna ya kipekee naomba nielekee kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Ndugu mwenyekiti, kwa upande wa Zanzibar, kwanza nianze na hali ya amani na utulivu wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wake wote imeendelea kusimamia suala zima la utulivu kwa visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Hali hii imetokana na azma ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwahimiza wananchi juu ya umuhimu wa kulinda na kuendeleza amani iliyopo. Aidha, makundi mbalimbali yakiwemo asasi za kiraia, vyama vya siasa, viongozi wa dini na vyombo vya ulinzi na usalama kwa pamoja na wananchi wa Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi vinaendelea na majukumu yao ya msingi katika kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kuanza na jambo hili kwa sababu hapa ndio kwenye msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Kwa upande wa uchumi wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya uchumi wa Zanzibar umeendelea kuimarika na kufikia wastani wa asilimia 5.1 kwa pato la taifa kwa mwaka 2020-2021 ukilinganishwa na asilimia 1.3 kwa mwaka 2020. Hali hii inaonyesha uchumi wa Zanzibar unaendelea kuimarika siku hadi siku, na hali inayotupa matumaini ya kufikia malengo tuliyojiwekea katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi kilichopita ya miezi 6 hadi miezi 7 nyuma, Zanzibar ilikuwa inaitwa Zanzibar ya mabati, na watu wengi walikuwa wanamwambia Dr. Mwinyi amezungusha mabati Zanzibar nzima, hawajui watakaa wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nianze kusema yale ambayo baada ya kufungua mabati yaliyojitokeza Zanzibar, na naomba kwa ufupi sana nianze katika sekta ya elimu. Ndugu Mwenyekiti, katika kuimarisha miundombinu ya elimu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza ndani ya kipindi cha miaka 5 Kujengwa skuli 53 zikiwemo skuli 25 za maandalizi, skuli 10 za msingi na skuli 18 za sekondari kama ilivyoainishwa katika ibara 182B. Ndugu mwenyekiti, napenda kusema kwamba katika kipindi cha miaka miwili kwa eneo la skuli za maandalizi tayari zimejengwa skuli 28 kati ya 25 zilizoelekezwa na ilani, sawa na asilimia 112. Dr. Mwinyi oye! Kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa ilani katika eneo hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi tayari hadi sasa tunavyozungumza tumeshatekeleza asilimia 79.2, ambayo kazi hii ilitakiwa ifanywe kwa miaka mitano 100%. Ndani ya miaka miwili Dr. Mwinyi ameshafanya asilimia 79.2. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndiyo yale matunda ya kufungua mabati. Tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya afya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea na huduma za afya bila malipo katika ngazi ya msingi na katika ngazi mbalimbali za rufaa. Aidha, kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ibara ya 187F, serikali imeelekezwa kuimarisha hospitali ya vitongoji na hospitali ya Micheweni Pemba kufikia ngazi ya hospitali za wilaya. Katika juhudi za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, uimarishaji wa miundombinu ya afya umeendelea vizuri na hadi hivi tunazungumza, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshajenga hospitali 11 za kisasa katika wilaya 10 na hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa iliyoko Lumumba kwa mjini Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji huu kila wilaya kuna hospitali ya kisasa ambayo ina uwezo wa kuchukua wagonjwa 100 kwa wakati mmoja na vitatekelezwa katika kipindi, kimetekelezwa katika kipindi kifupi ukilinganisha na maelekezo ya ilani ilivyoelekeza. Hii ni ishara kwamba Dr. Mwinyi amekuwa na kasi kubwa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba inawatekelezea na inawasimamia wananchi katika masuala ya afya na maendeleo mengine. Kwenye sekta ya uwekezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya kipindi cha miaka miwili ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA tayari imeshasajili miradi 181 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.056. Aidha, serikali inaendelea na jitihada maalum ya uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo 16 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 377 na laki 5. CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara 186, serikali imetakiwa kuendeleza na juhudi za upatikanaji wa maji safi na salama katika shehia zote za Unguja na Pemba, vikiwemo visiwa vidogo vidogo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi tayari imefanikiwa kusambaza miundombinu ya maji katika shehia 342 kati ya shehia 388 ndani ya kipindi cha miaka miwili, sawa na asilimia 88.
ya utekelezaji ili kuhakikisha huduma hiyo inapatikana kwa wananchi wote. Ndugu Mwenyekiti, katika kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata maji safi na salama kwa kiwango kizuri, ujenzi wa miundombinu hii ambayo muda mfupi itaonekana katika video fupi ambayo italetwa hapa ndani ya kipindi kisichozidi miezi mitatu ambayo itakuwa imekamilika, naamini wananchi wa Zanzibar sasa wataongeza asilimia kubwa hadi kufikia asilimia 85 ya upatikanaji wa maji safi na salama vijiji vyote vya Unguja na Pemba. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Kwenye suala la utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya utalii ina mchango mkubwa wa moja kwa moja katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Hivyo kuimarika suala zima la amani na utulivu pamoja na vivutio vya utalii vimepelekea kupanua wigo wa kuongeza wageni kutoka mataifa mbalimbali kutembelea Zanzibar. Ndugu Mwenyekiti, wageni ambao wanatembelea Zanzibar kwa average walikuwa wanakaa kwa siku 6 hadi siku 7, lakini kutokana na huduma na vivutio vilivyopo na suala zima la amani na utulivu ambalo linaendelea, wageni sasa wameongeza siku za kuishi na wanaishi kwa average ya siku 8 ndani ya Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa na hii ni taswira nzuri kwa nchi yetu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi, lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mwenyekiti, kwenye eneo la uwezeshaji, serikali ya awamu ya 8 imejikita katika dhana ya uchumi wa bluu. Kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza agizo hili, serikali inaendelea kuhakikisha inaimarisha miundombinu ya uchakataji wa kusarifu mwani kwa kujenga kiwanda cha mwani kwa lengo la kuongeza thamani ya zao hili, na hasa ukiangalia, ndugu Mwenyekiti, zao hili linagusa wananchi wengi wanyonge na hasa kina mama ambao wanapata shida kwa asilimia kubwa na wanapata thamani ndogo ya ununuzi wa mwani wao. Lakini uwepo wa kiwanda hichi, ndugu Mwenyekiti, itakuwa ni mwarobaini wa kina mama hawa na wananchi wanyonge, na sasa mwani utakuwa unanunuliwa pale pale Zanzibar, unachakatwa pale pale. Naamini thamani itakuwa imeongezeka na bei itaongezeka. Ndugu Mwenyekiti, kwa upande wa barabara, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeangalia kuimarisha miundombinu ya barabara za vijijini, na katika azma hiyo Dr. Mwinyi ameliona hilo kwa sababu maeneo mengi ya vijijini na kuwa ni shida kufikika, huduma hazipo vizuri, akaelekeza lazima barabara zote za vijijini zijengwe kwa kiwango cha lami. Kwa utekelezaji huo, tayari kazi ya ujenzi inaendelea. Tumeanza na kilomita 275.9 kwa Unguja na Pemba, na hivi tunavyozungumza wakandarasi wako site, ndugu mwenyekiti, wanaendelea na kazi hiyo, na tunaamini ndani ya kipindi kifupi kazi hiyo itakapokamilika, Watanzania na Wazanzibari wale wa vijijini wataweza kufanya shughuli zao vizuri, ikiwemo kukua kwa huduma za uchumi, kwa sababu barabara ni eneo moja ambalo linarahisisha sana usafirishaji na upatikanaji wa huduma muhimu kwenye maeneo hayo. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu nimepewa dakika chache, nimalizie kwa suala zima la muungano wetu. Ndugu mwenyekiti, moja ya tunu kuu za taifa letu ni muungano wetu wa Tanzania. Hivyo masuala ya muungano yameendelea kushughulikiwa vizuri sana kama ambavyo ameeleza mwenzangu hapa Waziri Mkuu. Hoja 14, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari zimeshatatuliwa.
Na zile hoja za msingi ambazo zilikuwa zina shida tunaendelea nazo, zile nne zilizobaki taratibu zinaendelea, na tuwahakikishie Watanzania kwamba na hizi tutazitatua ndani ya kipindi kifupi. Muungano oye! Dr. Samia oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la michezo, ndugu mwenyekiti, nikiri mbele ya hadhara hii kwamba Dr. Mwinyi ameifungua sana Zanzibar katika eneo la michezo. Ukiangalia ndugu mwenyekiti, ni ukweli uliodhihiri, Zanzibar kuna vipaji vingi sana vya michezo, na klipu yetu ambayo itakuja baada ya muda mfupi, mtaona hata viongozi wetu, maana wanadhani wale kina Feitoto tu, lakini hata viongozi wetu mtamuona Dr. Mwinyi alivyomtesa kipa mmoja kule. Muone kwamba Zanzibar ina vipaji katika ngazi zote. Kwa kweli, ndugu mwenyekiti, Dr. Mwinyi ameifungua sana sekta ya michezo. Udhamini wa vilabu vyetu umeanza kuimarika vizuri, na tunawashukuru sana wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano ambao wametupatia. Lakini pia nikiri kwamba kazi hii ambayo inafanyika ya miundombinu pia ya viwanja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea nayo vizuri, na naamini ndani ya kipindi kifupi kijacho miundombinu ya viwanja Zanzibar itakuwa imekaa vizuri katika maeneo mbalimbali. Tumeamua kujenga kiwanja cha kisasa hadi Tumbatu, Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Tumbatu oye! Ndugu mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, naomba kwa heshima kuwasilisha muhtasari wa utekelezaji ya ilani ya CCM ya 2020-2025 kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia Novemba 20 hadi Oktoba 2022 kwa upande wa Zanzibar kwa njia ya makala fupi yenye sauti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wataalam sasa watupeleke kule kwenye makala fupi. Nakushukuru sana, asante sana mwenyekiti.
Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe, tumeipenda wenyewe. Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Mnamo tarehe 12 Septemba mwaka 2020 katika viwanja vya Demokrasia Kibanda Maiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya saba, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alimkabidhi ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa amepewa heshima ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa dola wa Oktoba mwaka 2020 kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar.
Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, sasa namkabidhi mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ili apite kote Unguja na Pemba, mashamba na mjini, usiku na mchana, kwa mujibu wa taratibu, aielezee ilani hii na awavutie wana CCM na wananchi wengine ili wawe tayari kuichagua CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mara tu baada ya kuapa na kushika wadhifa wa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tarehe 2 Novemba mwaka 2020, Rais Dr. Mwinyi alianza utekelezaji wa ilani aliyokabidhiwa na Chama cha Mapinduzi iliyobeba mazuri kwa Wazanzibari.
Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi tulizozitoa hayawezi kupatikana bila kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu nchini.
Kwa upande wa uchumi wa Zanzibar, hali ya uchumi imekuwa na kufikia wastani wa asilimia 5.1 kwa pato la taifa mwaka 2021 ikilinganishwa na asilimia 1.3 mwaka 2020. Kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa na huduma imeendelea kubaki kwenye tarakimu moja, ambapo mwezi Septemba mwaka 2022 ulikuwa asilimia 4.2. Aidha, ukusanyaji wa mapato umeendelea kuimarika ambapo katika mwaka 2021-22 mapato ya ndani yalikuwa shilingi trilioni 1.281 ikilinganishwa na shilingi bilioni 790.4 ya mwaka 2020-21, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 490.82. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kutoa elimu bila malipo kuanzia ngazi ya maandalizi, msingi hadi sekondari. Serikali imekamilisha ujenzi wa skuli mpya 28 ngazi ya maandalizi na ujenzi wa madarasa 1082. Ujenzi wa skuli 10 za msingi za ghorofa umefikia asilimia 92.2. Katika kutekeleza ilani ya CCM, serikali imetakiwa kujenga skuli kila wilaya kwa muda wa miaka 5, lakini SMZ imejenga skuli hizo kwa kipindi cha miaka 2 tu.
Zikomo kwambiri. Mbinga ni ile ile, wa majengo mnasema je? Chabwino sana.
Tutaiendeleza na kuiongezea uwezo bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu.
Vile vile kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar, serikali imetoa shilingi bilioni 12.4 kwa wanafunzi 4662. Sekta ya afya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kutoa huduma za afya bila ya malipo katika ngazi ya msingi, kati hadi rufaa na kuimarisha huduma mbalimbali zikiwemo huduma za uchunguzi, mionzi, upasuaji, upatikanaji wa dawa muhimu, huduma za mama na mtoto na huduma nyinginezo. Vile vile, wagonjwa ambao tiba zake hazipatikani katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, serikali huwasafirisha Tanzania bara au nje ya nchi kulingana na matatizo. Serikali imeimarisha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali 11 za kisasa katika wilaya 10 Unguja na Pemba,
Tunaipenda wenyewe, chaguo letu ni wewe, wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe, waisome namba mbele kwa mbele, waandamane mbele kwa mbele, watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale tuwasubiri kwa madiwani.
hospitali moja ya rufaa ya mkoa iliyopo Lumumba, mkoa wa Mjini Magharibi.
Mimi nasema kwamba hii itakuwa ni hospitali bora kuliko zote hapa Zanzibar. Hili moja. Lakini hatuishii hapa. Hii ni hospitali ya mkoa, mkumbuke, sio hospitali ya taifa. Lakini kuna hospitali ya taifa inakuja Binguni, itakuwa bora kuliko hii. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba hospitali kama hizi za mikoa zitakuwa mikoa yote.
Vile vile huduma za upatikanaji wa dawa na vifaa tiba zimeimarishwa ambapo jumla ya shilingi bilioni 24.2 zimetumika kwa ununuzi wa dawa ikiwa ni sawa na asilimia 67 ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 na 2021/22. Sambamba na hayo, serikali imeendelea kuziimarisha hospitali zake ikiwemo hospitali ya Abdalla Mzee, hospitali ya Kivunge, hospitali ya Vitongoji, hospitali ya Micheweni na hospitali ya Makunduchi kwa kuzipatia huduma zote muhimu za kitabibu. Sekta ya maji. Kwa kutambua umuhimu wa huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kusambaza huduma hiyo katika shehia 342 kati ya shehia 388 ambayo ni sawa na asilimia 88. Kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa matangi 15 yakiwemo 7 ya ardhini yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 102 na matangi 8 ya juu yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 32.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Upatikanaji wa huduma hii kwa Unguja ni asilimia 63 na Pemba asilimia 62.5. Upande wa utalii na mambo ya kale, sekta ya utalii ina mchango wa moja kwa moja katika uchumi wa Zanzibar. Idadi ya watalii kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2020 ilikuwa ni 260,644. Idadi hiyo iliongezeka hadi kufikia 394,185 mwishoni mwa mwaka 2021. Idadi ya watalii kuanzia Januari hadi Agosti 2022 imefikia jumla ya wageni 322,748. Kwa ujumla watalii 977,577 wametembelea Zanzibar kuanzia Januari mwaka 2020 hadi Agosti 2022. Vile vile serikali imefanikiwa kuongeza idadi ya siku za ukaazi kwa wageni kutoka siku 7 mwaka 2020 hadi siku 8 mwaka 2022. Ongezeko hili limetokana na makala maalum iliyobuniwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya The Royal Tour,
Whoa.
Oh, mine is too heavy. Peter, would you give me a hand?
Yeah. Oh my God.
Yeah, it's heavy.
It is heavy.
It's bigger. Ooh, ooh. The biggest one is mine. The biggest one is for the president. Wahoo, wahoo.
kuimarishwa kwa vivutio vya utalii.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Idadi ya hoteli za daraja la juu zimeongezeka kutoka 43 mwaka 2020 hadi 50 mwezi wa Agosti 2022.
You know how far we came, so you are welcome to see the cardamom, pepper and cinnamon, to see the ruins, historical thing.
SMZ imefanya mapitio ya sheria ya mamlaka ya uhifadhi mji mkongwe nambari 4 ya mwaka 2010 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali nambari 7 ya mwaka 2021 kwa lengo la kuulinda na kuuhifadhi mji mkongwe uliopo Zanzibar ili uendelee kubakia katika orodha ya miji mikongwe duniani. Ama katika suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi na ajira, kwa kuthamini hali ya maisha ya wananchi, serikali imeelekeza shughuli na programu mbalimbali za kuwasaidia wananchi kujikwamua na umasikini na kujipatia ajira kwa kutoa mikopo 618 isiyo na riba yenye thamani ya shilingi milioni 852,175,000 katika wilaya zote 11 za visiwa vya Unguja na Pemba. Kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19 zinazoratibiwa kwa pamoja baina ya serikali na CRDB Bank, jumla ya mikopo 1427 ya vikundi na ya mtu mmoja mmoja ilitolewa Unguja na Pemba. Mikopo hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 38 laki 968 804, ambapo mikopo ya vikundi ni 466 na mikopo ya mtu mmoja mmoja ni 961. Kupitia programu ya TASAF, serikali Imezifikia shehia zote 388 zenye kaya 53,853, ambapo mpango huu wa ukombozi wa kaya masikini umetumia zaidi ya shilingi bilioni 11 milioni 450 laki 1 elfu 75 207 kwa ajili ya malipo ya kaya masikini. Utekelezaji wa miradi ya ajira za muda pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kijamii ikiwemo elimu, maji na afya, na kuwasaidia walengwa hao kuweza kumudu gharama za kimaisha na kujikwamua na umasikini uliokithiri. Katika kuboresha maslahi ya watumishi wa umma, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya marekebisho makubwa ya viwango vya mishahara kwa watumishi wake wote. Marekebisho hayo yamefanyika kuanzia mwezi wa Julai mwaka 2022 na kugharimu ongezeko la jumla kutoka shilingi bilioni 36 milioni 514 laki 281 480 Juni 2021 hadi shilingi bilioni 48 milioni 329 laki 458 na 32 Julai mwaka 2022.
Mshahara wa kima cha chini kwa mtumishi aliyeajiriwa mwaka 2019, yani mtumishi mpya, utapanda kutoka shilingi 300,000 hadi kufikia shilingi 347,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 15.6.
Jumla ya watumishi 3036 wamepatiwa mafunzo. Kati ya hao 2637 mafunzo ya muda mrefu na 399 mafunzo ya muda mfupi ndani na nje ya nchi katika ngazi na fani tofauti. Mafunzo hayo yamewasaidia kuongeza ujuzi na kujenga uwezo wa kutekeleza majukumu yao. Sekta ya nishati, mafuta na gesi asilia. Serikali imeendelea kuifanyia mapitio sera ya nishati ya mwaka 2009 na tayari rasimu ya awali ya sera hiyo imekamilika. Sambamba na hilo, serikali inaendelea kutekeleza mradi wa mabadiliko ya sekta ya nishati na upatikanaji wa umeme ZESTA Project, ambapo kupitia mradi huu kunatarajiwa kujengwa mtambo wa umeme wa jua wenye ukubwa wa megawati 18 katika eneo la Makunduchi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekamilisha ujenzi wa mtambo wa umeme wa jua katika kisiwa cha Kokota na Njau Pemba, na wananchi katika visiwa hivyo tayari wameunganishiwa na mtandao wa umeme. Hali ya upatikanaji wa umeme Zanzibar ni ya kuridhisha kwa kuwa serikali imefanikiwa kupeleka huduma ya umeme katika vijiji 121 kati ya 122. Sambamba na hayo, serikali imepunguza gharama za uungaji wa umeme kwa wananchi hadi kufikia shilingi 200,000 kutoka shilingi 464,000 kwa wateja wasiohitaji nguzo. Kufuatia utekelezaji wa kazi hizo, shirika limeweza kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato na kumudu kutoa gawio la shilingi bilioni 2 kwa mwaka 2020 na bilioni 2.2 kwa mwaka wa 2021 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Miundombinu ya kiuchumi. Serikali imesaini mkataba wa matengenezo makubwa ya barabara za jiji la Zanzibar zenye urefu wa kilomita 109. Aidha, serikali imeshaanza matengenezo ya barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9. Vile vile kazi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege Kigunda Nungwi inaendelea, ambapo kwa sasa njia ya kurukia ndege yenye urefu wa mita 2000 tayari imekamilika kwa hatua ya kifusi na mita 1200 zimewekwa lami nyepesi. Pia serikali imebadilisha mpango wa awali wa kujenga bandari katika eneo la Maruhubi na kwenda katika eneo la Mangapwani ambapo bandari mbalimbali zitajengwa. Serikali imejenga minara ya mawasiliano ya simu 45 kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote Tanzania UCSAF katika maeneo ya Unguja na Pemba na kupelekea kuimarika kwa huduma za mawasiliano katika maeneo hayo kwa kuzingatia maelekezo aliyoyatoa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilolitoa mkoani Dodoma tarehe 8 Februari mwaka 2022, kufanyika kwa zoezi la anwani za makazi. SMZ imekamilisha zoezi la usajili anwani za makazi 454,587 katika shehia zote 388 za Unguja na Pemba katika mfumo wa physical addressing. Katika sekta ya biashara, viwanda na uwekezaji, serikali imefanya marekebisho ya sera, sheria na miongozo ya kupelekea kukuza biashara na uwezeshaji, na hivyo kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta ya kiuchumi ikiwemo sekta ya viwanda, utalii na biashara. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha kituo cha huduma jumuishi One Stop Center na kupunguza urasimu katika kutoa huduma, ambapo taasisi zinazotoa huduma kwa wawekezaji zinaendelea kufanya kazi hiyo kwa mashirikiano. Upande wa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, yapo mafanikio mengi katika utekelezaji wa sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Serikali inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Cheju, Kinyasini, Chaani, Kibokwa na Mlemela kufikia asilimia 98 ya utekelezaji wa miradi kwa ujumla kutoka hekta 1052 zilizotengwa. Mchango wa sekta ya uvuvi kwa thamani ya pato la taifa umeongezeka kutoka shilingi bilioni 206.4 kwa mwaka wa 2020 hadi kufikia shilingi bilioni 236.8 kwa mwaka 2021. Aidha, uvuvi wa samaki pia umeongezeka kutoka tani 38,107 mwaka 2020 hadi tani 47,110 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 19.1. Kadhalika, katika kuongezeka uzalishaji wa samaki na mazao ya baharini kwa jamii, jumla ya boti 1077,577 za uvuvi zenye vitafuta samaki fish finder, GPS na mitego na boti 500 za mwani. Katika kuendelea kuimarisha uchumi wa buluu Zanzibar, serikali imekamilisha ukarabati wa soko la samaki Nungwi Unguja na Tumbe Pemba, na masoko hayo tayari yameshakabidhiwa kwa wanajamii. Vile vile, mradi wa ujenzi wa diko na soko la samaki la Malindi umekamilika kwa asilimia 100. Kuendeleza makundi mbalimbali. Serikali inaendelea kutoa pensheni kwa wazee wote wenye umri wa miaka 70 na kuendelea kwa kiwango cha shilingi 20,000 kila mwezi kwa Unguja na Pemba. Huduma za malipo ya pensheni jamii kwa wazee zinaendelea kutolewa na hadi kufikia Novemba 2022 wazee 28,942 wamelipwa. Kupitia Baraza la Watu wenye Ulemavu, serikali inaendelea kuwawezesha watu wenye ulemavu ambapo jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 152,302,500 imetolewa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayaendeleza mabaraza ya vijana kuanzia ngazi ya shehia, wilaya na taifa. Kupitia mabaraza hayo, mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara yametolewa pamoja na mkopo kwa lengo la kujiajiri. Sambamba na hilo, serikali imeanzisha mfumo wa Sema na Rais SNR kwa lengo la kuimarisha utawala bora nchini. Hadi kufikia Septemba 2022, mfumo huo umepokea jumla ya malalamiko 8858 kutoka kwa wananchi, ambapo malalamiko 6551 sawa na asilimia 73.9 yamepatiwa ufumbuzi na malalamiko 2307 sawa na asilimia 26.1 yanaendelea kufuatiliwa kupitia taasisi za umma zilizounganishwa kwenye mfumo huo. Sekta ya habari, utamaduni na sanaa. Kwa upande wa michezo, serikali zote mbili kwa pamoja zinaendelea kushughulikia mwongozo wa Zanzibar kujiunga na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na jitihada hizo zinaendelea vizuri kwa kuandaa waraka wa pamoja juu ya suala hilo.
Vile vile shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF kwa udhamini wa Benki ya Watu wa Zanzibar imetoa tuzo mbalimbali kwa wachezaji bora wa ligi kuu Zanzibar ili kuwapa hamasa vijana kushiriki katika suala la michezo. Vile vile serikali imefanya makongamano mawili ya Kiswahili ya kimataifa na imeshiriki makongamano manne kwa lengo la kuendeleza, kukuza na kueneza Kiswahili na kuamsha ari ya kuchangamkia fursa za soko la Kiswahili duniani. Tunatambua kuwa moja ya tunu kuu za taifa letu ni muungano huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo masuala ya muungano yametatuliwa na kuondoa hoja 11 za muungano na kusainiwa kwa hati 9 zilizoondosha baadhi ya changamoto za muungano. Serikali imeanzisha taasisi ya afisi ya Rais ya ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini. Taasisi hiyo imeundwa kwa lengo la kuondoa vikwazo, kubaini uhaba wa rasilimali na masuala mengine yanayoweza kuchelewesha maendeleo ili kufanikisha lengo la utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi.
Kupata mafanikio kunahitaji kuwepo vipaumbele na shabaha zinazoweza kupimika. Aidha, pawepo na mipango makini na ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kutatua matatizo yanayojitokeza ili kuondoa ucheleweshaji huo.
Kwa mbele wasome namba mbele kwa mbele.
Ndugu mwenyekiti, nadhani kila mmoja amepata fursa ya kuona machache ambayo yametekelezwa katika klipu hii fupi ambayo imechukua muda wa nusu saa, lakini wahakikishie Watanzania kwamba Zanzibar kuna mambo mengi ambayo yametekelezwa, lakini taarifa rasmi imo kwenye vitabu vyetu ambavyo tumevitoa mapema. Lakini ndugu mwenyekiti, pia nikuhakikishie kwamba kipindi cha miaka mitatu kilichobaki, yale ambayo yamebaki hayajatekelezwa kwenye ilani, chini ya uongozi wa makamu mwenyekiti wa Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tutayakamilisha ipasavyo. Na naamini kwa vile sasa yako ambayo tumeshavuka lengo lile la ilani, ni dhahiri kwamba yaliyobaki yatakamilika na yale tuliyovuka hatutayarejesha, tutaendelea mbele. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamalizia, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana Watanzania wote, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana wananchi wa Zanzibar kwa uvumilivu wao na mashirikiano yao ambayo wanaendelea kuyatoa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi. Ni dhahiri kwamba mafanikio haya yametokana na umoja na mshikamano na ushauriano ambao unaendelea kusimamiwa na kiongozi wetu huyu mkuu, lakini chini ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Ni dhahiri kasi hii ya utekelezaji wa ilani inatupa nafasi Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wako mwenyekiti kuona kwamba hichi ndiyo chama ambacho kinastahiki kupewa dola, kuongoza dola katika vipindi vyote. Na naamini kila mmoja ameona utekelezaji wa pande zote mbili. Siamini kwamba wanaweza wasijue ukweli. Watanzania wanajua ukweli.
Wale ambao wanatumia fursa kusema vibaya, naomba wajifunze kuwaeleza Watanzania ukweli. Na bahati mbaya sana, ukweli, ndugu mwenyekiti, haufichiki. Ukweli utabaki kuwa ni ukweli tu. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na kitaendelea kufanya kazi kubwa. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru sana sana sana. Juhudi hii yote ambayo imefanikiwa Zanzibar ni mchango mkubwa ambao mwenyekiti unautoa kwa miongozo, ushauri na mashirikiano. Lakini yote haya yanakuja kwa sababu nchi yetu inaendelea kutulia, amani na utulivu umetawala, na wengine wengi wanakuja Tanzania kujifunza. Jana tumekuwa mashahidi hapa kusikiliza namna gani Tanzania ilivyo chuo cha kuwafunza nchi nyingine. Niwaombe Watanzania wenzangu kuendelea kumuunga mkono rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuunge mkono rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ili serikali zetu hizi ziweze kufanya kazi nzuri. Naamini tukiyatekeleza hayo, Chama cha Mapinduzi krediti yake itaendelea kuongezeka Tanzania, lakini na duniani kote. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote kwa namna moja ama nyingine waliosaidia upatikanaji na utekelezaji wa kazi hizi ambazo tumeziwasilisha hapa. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na kwa kunivumilia, maana ulisema tuanze kwa dakika 5, mwenzangu akaanza na 20, mimi nadhani sikufika. Nakushukuru sana mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Utekelezaji wa ilani oye! Nakushukuru sana mwenyekiti sana.
Tunakushukuru Makamu wa Pili wa Rais kwa uwasilishaji mzuri. Ndugu wajumbe, taarifa tatu zimewasilishwa. Taarifa ya chama katika kusimamia serikali yake kwa ufupi, lakini taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia taarifa kama hiyo kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa ni muda wa mjadala. Ndugu zangu, kwa kipindi kirefu hivi hatukupata fursa hii. Tulikuwa tunapokea taarifa hizi, tunaendelea na shughuli, lakini tumeona ni bora taarifa hizi ziwasilishwe na zijadiliwe ili tupate mrejesho kutoka kwenu wawakilishi wa wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi mlio katika mkutano huu. Kwa maana hiyo, tutatoa nafasi mbili kila mkoa kusema kama kweli yamefanyika tuliyoyaonesha hapa au kuna changamoto, tujue ni changamoto zipi, na kama kuna majibu au ufafanuzi, serikali itakuja kutoa majibu. Kwa bahati nzuri, na naomba niwashukuru sana mawaziri wengi hapa jana mliwapitisha kuwa wajumbe wa NEC, wamo humu ndani. Kwa hiyo kwa changamoto zitakazojitokeza, mawaziri wetu watakuja kutoa ufafanuzi wa changamoto mtakazozungumza. Kama kuna jambo halikufahamika, mawaziri wetu ambao wako humu ndani. Na hii ndiyo chama kushika hatamu za serikali yake, kutaka majibu kwa serikali hapa, na ndiyo yale mageuzi niliyoyaleta chamani, uzuri wake uko hapa, kwamba chama na serikali wote tuko hapa, tunajua wote tunafanya kitu gani. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mjadala wa taarifa hizi tatu, na niombe kila mkoa utoe watu wawili, Lakini kama mkoa unahisi mmoja atayaeleza yote itakuwa vizuri zaidi. Sasa nitaita mikoa, alafu waliopangwa kwenye mkoa watakaonyoosha mkono ndio watakaozungumza. Tuanze na mkoa wa Tabora. Tabora mko wapi? Aya, waliopangwa kuzungumza au wanaotaka kuzungumza Tabora. Aya, naomba wapeni vipaza sauti haraka haraka. Wenye vipaza sauti, tukitoka Tabora tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo mtangulie kwenye mkoa pale Mbeya.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, sisi watu wa Tabora, kwa msingi ukisikiliza hotuba aidha taarifa zilizowasilishwa na viongozi wetu, sisi watu wa Tabora tunaridhika na namna ambavyo wewe binafsi na serikali yako ya awamu ya sita mlivyojipanga katika kutuletea maendeleo sisi watu wa Tanzania. Na katika hoja hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi ndogo nami kutoa ushuhuda wa mambo mazuri na makubwa ambayo serikali yako ya Chama cha Mapinduzi imefanya katika mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijiegeze katika mambo makuu mawili. Na jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu wako amelizungumza hapo, jambo la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tabora tulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yako ya awamu ya sita katika kulitekeleza hilo mmetukamilishia mradi wa Ziwa Victoria kwa 100%. Na sasa miji ya Tabora mjini upatikanaji wake wa maji ni 95%. Lakini maeneo ya Nzega, Igunga na Uyui katika baadhi ya maeneo sasa maji safi na salama yanapatikana. Ukiangalia katika ilani yetu ya uchaguzi hapo umezungumza zile 85% za upatikanaji wa maji katika vijiji hakika yanakwenda kutimia, kwa kuwa katika mradi huo mdogo, katika mradi huo mkubwa kati ya wilaya ya Nzega, Igunga na Tabora mjini vijiji 102 tayari vimeshakwisha kupata maji na sasa wanapata maji safi na salama. Hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais serikali yako imefanya katika kipindi hiki cha miaka miwili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa tuliyoiona sisi watu wa Tabora ni wanufaika. Umeeleza hapo kwamba ndani ya kipindi hiki tunachokwenda maji haya ya Ziwa Victoria yanakwenda kufika Sikonge, yanakwenda kufika Urambo na hatimaye yanakwenda kufika Kaliua. Jambo hilo litakuwa ni utatuzi mkubwa wa kero kubwa ya maji ambao sisi watu wa Tabora tulikuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetuheshimisha watu wa Tabora. Kazi kubwa iliyobaki ni sisi tukuheshimishe wewe mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu tunafahamu sisi wakulima wakubwa, na mkoa wetu wa Tabora uchumi wake sana umejiegeza katika kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa na changamoto na kilimo chetu kikubwa kilikuwa ni tumbaku. Ukiangalia katika miaka hiyo iliyopita mpaka mwaka 2020 tuna changamoto. Sisi tunazalisha zao la tumbaku, lakini zao hili la tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilikuwa limekabiliwa na changamoto ya masoko. Tulikuwa tukilima tunazalisha vizuri, lakini masoko yalikuwa ni changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya hii miaka miwili ambayo wewe ni mwenye...
Samahani mjumbe, samahani mjumbe, samahani. Waheshimiwa wajumbe, wanaotoka watoke polepole, wanaoingia waingie polepole kwa ustaarabu. Naomba sana tunyamaze tusikilize. Mkutano ni mmoja tu. Kwa wale wenye mikutano mingine huko tusubiri, tukitoka tutafanya mikutano yetu. Mjumbe, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kipindi cha miaka miwili hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya masoko ya tumbaku katika mkoa wetu sasa imekuwa historia. Mwaka jana tumezalisha kilo milioni 60.
Lakini mwaka huu tunakwenda kuzalisha kilo milioni 120 ambao ndiyo matarajio ya masoko, ambapo ninaamini katika taifa hili ile ilani ya uchaguzi iliyoainisha kwamba mpaka mwaka 2025 Tanzania tuzalishe kilo milioni 200 hakika inakwenda kutimia, kwa sababu tunakwenda kwa kasi. Mahitaji ya tumbaku sasa imekuwa makubwa, masoko yanatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, lakini niseme jambo moja la mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana wasaidizi wako walioko katika mkoa wetu wa Tabora. Wewe ni shuhuda, umekuwa makamu wa rais, lakini sasa ndio mwenyekiti na rais wetu. Umetuletea watendaji wazuri ambao tuna bageni, tunakubaliana na tunakwenda kufanya, na hata mambo makubwa wenzangu watakayoyasema yanathibitika kwa sababu ya kazi nzuri ambayo hawa watu tunashirikiana nao. Lakini mheshimiwa, mwisho kabisa nikushukuru kwa kutuletea mzee wetu ambaye sasa ni mwenyekiti. Sisi kwa kweli Tabora tuna shule isiyo na ada, na hata niliyesimama hapa naweza nikawa mdogo kuliko vijana wote waliokuja kwenye mkutano huu, lakini tunajifunza kwa mzee wetu Mzee Hassan Wakasuvi. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Mitano tena kwa Mama Samia Suluhu. Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Idi Moshi Mamo kutoka mkoa wa Tabora.
Haya dada, utayesimama zungumza kwa muda mfupi sana. Naona kijana amesema yote, kwa hiyo zungumza kwa muda mfupi sana.
Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliyesimama hapa naitwa Mwanne Ismaili Mchemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkoa wa Tabora naomba niwasilishe kuhusu swala la reli ya kisasa kutoka Makutopora hadi Tabora na Tabora na kuendelea. Sasa kwa kuwa mimi ni takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa ridhaa yako ili niweze kueleweka vizuri mafanikio ya kazi yako nzuri ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti umeupiga mwingi. Kwa hiyo naomba niweze kutumia dakika nyingi kidogo ili nitoe ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli ya Standard Gauge kutoka Makutopora Tabora yenye kilomita 294, Tabora Isaka kilomita 130. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanza kilomita 250. Ujenzi wa reli, Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli ya Tabora Kigoma kilomita 411 na ujenzi wa reli ya Kaliua Mpanda Karema kilomita 360. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway SGR kipande cha tatu kuanzia Makutopora hadi Tabora chenye urefu wa kilomita 294, njia kuu imeendelea kutekelezwa. Aidha, tarehe 28 Disemba 21 serikali imeingia mkataba wa Yapi Merkezi kwa ajili ya ujenzi huo. Baada ya kuingiwa kwa mkataba huo, ujenzi ulianza tarehe 8 Machi 22.
Mheshimiwa mjumbe, samahani. Mheshimiwa mjumbe, samahani. Nadhani hiyo taarifa serikali ilishatoa. Mngetuambia tu Tabora mmefaidika vipi na ujenzi wa reli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na takwimu zote ambazo serikali imeshatoa, lakini niipongeze serikali yako kwamba wanufaika wakubwa wa mradi huu ni Tabora, mkoa wa Tabora, kwa sababu ni kazi kubwa imefanyika ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakupongeza kwa niaba ya mkoa wa Tabora. Mafanikio ni makubwa, watafaidika watumishi ambao wataajiriwa kwa Tabora mjini. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niwasilishe kwamba kazi unaiweza na bado tutaendelea kukupigania kuhakikisha kwamba 25 unapata asilimia 98 mpaka 99 za mkoa wa Tabora. Usiwe na shaka, tumejipanga na tutakamilisha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunakushukuru mjumbe, tunakushukuru. Ndugu wajumbe, naomba yale ambayo serikali imeshasema basi nyinyi msiyaseme. Nendeni moja kwa moja kwenye manufaa na changamoto zilizopo ili tuelewe changamoto ni nini tukazifanyie kazi. Kwa hiyo niwakaribishe Mbeya na Kaskazini Pemba, jitayarisheni. Mbeya karibu tafadhali. Mbeya mko wapi? Aya, msemaji wa Mbeya. Wenye vipaza sauti Nataja mkoa unaofuatia ili msogee hapo, twende haraka haraka.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkoa wa Mbeya na mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza hapa. Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunakushukuru sana sana sana. Mimi naitwa Afren Somba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Tunakushukuru sana mkoa wa Mbeya na hasa kwenye nyanja ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Mbeya tumejaliwa sana, umetuletea pesa nyingi sana kwenye mambo ya barabara, miundombinu ya barabara. Ukiangalia kila wilaya barabara zinajengwa kwenye mkoa wa Mbeya, ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa na historia na alama ambayo unaendelea kuiweka katika mkoa wa Mbeya kwenye nyanja hii ya miundombinu ya barabara. Sisi wana Mbeya, ndugu mwenyekiti, kwa kazi hii kubwa unaoifanya, zawadi yao wataitoa 2025 kwa kukupa kura nyingi sana. Ndugu mwenyekiti, kwa kazi hii kubwa ambayo unaifanya ya kutuletea barabara za wana Mbeya, barabara nyingi ambazo zinajengwa kwenye wilaya zetu sisi wana Mbeya, kuna baadhi ya barabara ambazo tunatamani ndugu mwenyekiti, hizi barabara ziunganishwe. Kwa mfano, kuna barabara ambazo zinaunganisha wilaya zetu. Kuna barabara ya Mbalizi kwenda Mkwajuni kwenye wilaya ya Mbeya vijijini. Hii barabara Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba sana, Mungu akikujalia na yenyewe uione, pamoja na kwamba zinaendelea kujengwa barabara nyingi sana kwenye mkoa wa Mbeya, lakini ukienda kwenye wilaya ya Chunya kuna barabara ya Makongorosi Rungwa. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti umeshaisemea na tunaamini katika utawala wako utatupa fedha za kujenga barabara hii. Lakini kuna barabara ukienda Mbarali Rujewa Madibila, hii barabara imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wanambalali pia. Lakini wilaya ya Rungwe kuna barabara ya Katumba Tukuyu, na yenyewe barabara hii ni muhimu sana kwa wanakatumba. Ndugu mwenyekiti, ikijengwa hii itaendeleza uchumi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Ukienda wilaya ya Kyela kuna barabara ya Ileje Katumba Songwe, hii barabara kwenye wilaya ya Kyela na yenyewe ni muhimu sana. Ndugu mwenyekiti, barabara ambayo ni babu kubwa na ambayo unaenda kuweka alama haitasahaulika katika utawala wako ndugu mwenyekiti. Mkoa wa Mbeya haujawahi kuwa na barabara njia nne. Barabara hii tunakushukuru ndugu mwenyekiti kwa kazi kubwa, na tayari umeshatoa maelekezo kwamba barabara hii ianze kujengwa. Wana Mbeya hawana cha kukupa zaidi ya kuendelea kukuombea ndugu mwenyekiti. Barabara hii itakuwa ni ya kihistoria. Na hapa ndugu mwenyekiti, naomba nimpongeze mbunge na spika wetu, alikuja kukulilia we mwenyewe ukasema kwamba utampa barabara hii. Hii barabara ni barabara ya Lujewa mpaka Tunduma njia nne. Hatujawahi kuwa katika.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Nenda kwenye sekta nyingine. Barabara hiyo tumeshakuelewa. Nenda sekta nyingine kama umemaliza.
Asante sana ndugu mwenyekiti, katika kumalizia nikupongeze sana wewe mwenyewe na tunakushukuru sana kwa kutupa barabara hii ya njia nne. Asante sana, kushukuru.
Tunakushukuru sana Mbeya. Kaskazini, Kaskazini Pemba mko wapi? Kaskazini Pemba mko wapi?
CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi!
Mkoa wa Iringa ujitayarishe, Iringa mjitayarishe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwako pamoja na kwa makamu wetu wa mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliyesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba naitwa Ramadhani Isa Kipaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kuipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar Kwa kazi kubwa za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imefanyika vizuri katika sekta mbalimbali kwa asilimia kubwa. Sekta ya afya, sekta ya elimu ambayo pia imepelekea ufaulu wa wanafunzi wetu umepanda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri hayo yote, sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tulikuwa tunataka kuzungumzia bandari ya Wete. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kumuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aitupie macho bandari ya Wete. Hii ni bandari kongwe na ni bandari ambayo inapaswa kutengenezwa upya ili iweze kutumika na wananchi wa mkoa wa Kaskazini ambao ni wengi wanaofanya safari za kwenda kutafuta riziki katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia bandari ya Wete nataka kuzungumzia na usafiri wa majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Rais wa Zanzibar atuimarishie usafiri wa ndani wa baharini kutoka Kaskazini Pemba kwenda Tanga. Vyombo vilivyopo sasa hivi ni vyombo ambavyo havina uhakika na vinasababisha majanga.
Ni sekta binafsi wala sio serikali.
Sisi sote tutakuwa ni mashahidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kukumbukia ajali zilizotufika za MV Stargate pamoja na Spice Islanders.
Uisukume sekta binafsi ifanye.
Imeacha mayatima na wajane wengi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunakuomba sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba utusaidie kututengenezea bandari yetu ya Wete, lakini pia utusaidie kutafutia usafiri wa mwendo kasi wa kwenda Tanga, angalau kila wiki tupate safari mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpongeza Rais wa Zanzibar kwa ujenzi wa barabara.
Eleweka. Enda nyingine.
Ametutengenezea barabara nyingi na nzuri, na nyingine sasa hivi ziko katika utaratibu wa kutengenezwa, lakini tunaomba kwamba barabara hizi zifanywe kwa kasi ili ziweze kumalizika kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Kaskazini nahisi nimwachie mwenzangu na yeye aweze kuendelea. Mheshimiwa Mwinyi oye! CCM oye! La mwisho, Mheshimiwa Mwinyi, tunakuomba.
CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Hussein oye! Ninayezungumza hapa naitwa Sofia Mohamed Mzirai, ni mneki wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niipongeze serikali yako kwa jinsi ambavyo imetekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe pamoja na Dr. Hussein kwa serikali hii ya Zanzibar na Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nizungumze suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nashukuru serikali yangu imefanya vizuri katika suala la uwekezaji kuwasaidia wananchi, imetenga pesa nyingi kama milioni 114.1 kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana, wajasiriamali na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wengi ambao wamefaidika na mfuko huo ambao mliuandaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Lakini katika upande wa changamoto zilizopo ni kwamba wananchi wengi wanyonge wameshindwa kufikia mkopo huu kutokana na masharti magumu. Anaweza akatembelewa kwenye biashara yake akaidhinishwa kwamba pengine apewe milioni 10, lakini siku ya kwenda kupewa mkopo anaambiwa labda apewe milioni 5, wakati walishamtembelea wakahakikisha kwamba ana uwezo wa kurejesha pesa ambazo amepewa. Lakini cha kushangaza ni kwamba akishapewa milioni 5 zile hawezi kulipa mkopo ule kutokana na pesa kidogo na utendaji wa shughuli ambazo ameombea mkopo huu. Niwaombe marais wangu wote wawili muangalie vizuri, mufuatilie vizuri CRDB Kwa sababu wamekuwa wanawasumbua wananchi na wengine wameshindwa kabisa kupata mkopo huu. Lakini nikiingia katika sekta ya bluu,
Malizia, malizia.
uchumi wa bluu, nashukuru mengi yaliyoelezwa hapo ni ya kweli, lakini naomba nitilie mkazo kwenye suala la vikundi vile vya uchumi wa bluu, kwa sababu wapo wanaume ambao vikundi vyao vimewezeshwa maboti haya, lakini kwa upande wa wanawake wengi wana changamoto ya kupata viboti hivi kwa ajili ya kwenda kulima mwani na kufanya mambo mengine. Lakini pia
Tunakushukuru mjumbe, tunakushukuru. Mkoa wa Iringa ukifuatiwa na mkoa wa Songwe. Iringa waongee, Songwe wajitayarishe.
CCM, CCM oye!
Hebu nyosheni mkono, Iringa mko wapi? Okay, haya endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, kwanza tunakupa shukrani nyingi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa unayoifanya. Katika mkoa wa Iringa tumeshuhudia upokeaji wa mabilioni ya fedha katika sekta mbili kubwa za maji, kwa maana ya kumtua mama ndoo kichwani na kwa upande wa afya. Sekta hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, ulizisemea kwa uchungu mkubwa sana wakati wa kampeni mwaka 2020, kwa maana ndizo sekta kubwa zinazombeba mwanamke na jamii kwa ujumla katika mapambano makubwa dhidi ya maadui watatu wa taifa letu, yaani maradhi, ujinga na umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Iringa, mkoa wa Iringa, upatikanaji wa maji safi na salama umepanda sana. Sasa hivi mjini ni 81% na vijijini 74%. Kwa upande wa afya, tumeshuhudia ujenzi na ukarabati wa majengo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa, hospitali 5 za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Lakini si hayo tu, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umejionyesha kwa dhahiri kabisa. Nani kama mama? Kwa spidi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua katika kipindi cha miaka mitatu inayokuja mkoa wetu wa Iringa katika sekta hizi utakuwa umekamilisha kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Iringa utaendelea kukuunga mkono, kukuombea dua zaidi ili serikali yako itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri zaidi katika kipindi cha miaka mitatu kama ambavyo Waziri Mkuu amezungumza. Tunaomba serikali iendelee kutoa taarifa zake kwa Chama cha Mapinduzi kama ratiba zinavyosema. Nasi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kujielimisha na kuwaelimisha wana CCM na wananchi wote juu ya mafanikio hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, palipo na mafanikio bila shaka changamoto kidogo ipo. Changamoto yetu kubwa ni kuhusu miundombinu, na tunajua uchumi wa Iringa ni wananchi wa kilimo na uchumi wao mkubwa unategemea sana barabara. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara nyingi ambazo zilikuwa zimeahidiwa katika kipindi cha ilani bado, kwa mfano Mufindi kule, Ruaha National Park, Ipogolo Kilolo katika wilaya ya Kilolo, tunaomba hizo ziangaliwe kwa karibu sana. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa pongezi kwa jinsi mnavyoendelea wewe na Waziri Mkuu kukemea ubadhirifu na utendaji mbaya kwa watendaji wasiofuata maadili. Ombi letu, jitihada hizo zionekane pia kwa viongozi wote walio chini yako ili jukumu hili la usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uweze kufanikiwa. CCM oye! Mama Samia oye! Asante sana kunisikiliza.
Tunakushukuru Mama Mbega kwa niaba ya mkoa wa Iringa. Sasa Songwe waongee, alafu Shinyanga wajitayarishe. Songwe mko wapi? Songwe endeleeni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina ninaitwa Fatma Hussein Mnahwate, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Nitaongea kwa niaba ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nipende kukupongeza kwa ushindi wa kishindo uliopata jana. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Nipende kukushukuru kwa sababu miongoni mwa mikoa iliyonufaika na serikali ya awamu ya sita ni pamoja na mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya elimu ndani ya mwaka mmoja mkoa wa Songwe umetupatia kiasi cha shilingi bilioni 30.2. Fedha hiyo ambayo imetumika katika mambo mbalimbali ikiwemo katika uboreshaji wa madarasa, ujenzi wa maabara zipatazo 60, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, umeweza kutusaidia kuwasaidia vijana wenzetu umeweza kusaidia kwa kuwasaidia vijana wenzetu kutoa elimu bila malipo kwa kidato cha 5 na 6. Ninakumbuka mwaka 2017 nikiwa naenda advance, Mheshimiwa Rais, nilikuwa sina hata hela ya ada. Kwa naamini elimu bila malipo umewasaidia vijana wengi wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchovu wa fadhila nisipokushukuru. Ndani ya mkoa wa Songwe imetengwa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya mikopo ya 10% ya vijana, walemavu pamoja na wanawake. Zaidi ya bilioni 2 imeshatolewa. Tuna akiba ya bilioni 3. Hivyo naamini wanawake, watu wenye mahitaji maalum pamoja na vijana tunaenda kunufaika. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya mkoa wetu wa Songwe tuna barabara mbili. Barabara ya kwanza ni barabara ya kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imeshafanyiwa upembuzi yakinifu pamoja na usanifu. Barabara hii ni muhimu ukizingatia mkoa wa Songwe tuna madini. Ni barabara ambayo itakuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba barabara ya kutoka Kamsamba mpaka Mlowo. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti uliipita kipindi cha 2020. Tulikupokea mkutano, ukapita ukafanya mkutano Chitete. Barabara ile uliipita, uliahidi. Barabara hizi mbili Mheshimiwa Mwenyekiti ziliahidiwa na marais watatu. Rais Mkapa aliahidi, Rais Jakaya Kikwete aliahidi, Hayati Magufuli aliahidi. Hata wewe 2020 ulipokuja Songwe kwenye kampeni uliahidi. Barabara hizi zimeshafanyiwa upembuzi yakinifu tayari, usanifu na tenda imetangazwa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu Songwe ni mkoa wa kimkakati, ni lango kuu la SADC, tunaomba barabara hizi zifanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu. Naomba nimwachie nafasi mjumbe mwenzangu ili aendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mjumbe wa pili, dakika 2 tu. Endelea.
Namalizia dakika moja changamoto za mkoa wa Songwe kama alivyosema mjumbe mwenzangu. Kama tunavyojua mkoa wa Songwe ni mkoa mpya, tuna changamoto ya barabara kama alivyosema mwenzangu. Kwenye ilani ya uchaguzi barabara mbili za lami naendelea kusisitiza, kutoka Mbalizi kwenda Mkwajuni na kutoka Mlowo mpaka Kamsamba. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti jambo hili waheshimiwa viongozi wa serikali na mawaziri waweze kuliangalia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Songwe tuna madini, hasa wilaya ya Songwe madini ya dhahabu ambayo sasa hivi serikali imejipangia kuongeza kipato cha 10% kwenye pato kuu la serikali. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wachimbaji wadogo wadogo wanaochimba madini ya dhahabu kule Songwe. Sasa hivi kuna changamoto ya cyanide, madawa ya uchenjuaji wa dhahabu nchi nzima. Ukienda Geita, Shinyanga, Songwe, Chunya, madawa hayo hayapatikani. Nilikuwa naomba serikali tuweze kuruhusu watu wa kawaida wa ndani ya nchi tuweze kujenga viwanda vya kuzalisha madawa ya uchenjuaji wa dhahabu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto ya barabara ya Tanza mpaka Tunduma, kutoka Igawa mpaka Tunduma. Barabara hii imeshaahidiwa karibuni miaka 4 iliyopita, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Naomba serikali ilichukue na ilifanyie kazi. Lakini lingine ni maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo kule Songwe. Maeneo mengi ni maeneo ya PL, wamechukua wawekezaji wakubwa, utafiti miaka 9. Sasa wachimbaji wadogo na Chunya, Makongolosi, Saza, Mbangala na Matundasi hawana maeneo ya kuchimba na GST haijafanyia utafiti kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mbolea. Umefanya juhudi kubwa sana kutumia Mheshimiwa Bashe kuongeza bajeti ya kilimo kwenye mbolea, lakini mpaka sasa baadhi ya wakulima hawajapata mbolea vijijini kwa sababu mbolea iko mjini, vijijini mbolea haijafika kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niishie hapo. Tunakushukuru sana kwa kutupa fursa ya kuongea changamoto hizi, kwa na wewe upo kama mwenyekiti wetu. Asante sana.
Asante Songwe. Shinyanga endeleeni, Mtwara jitayarisheni. Shinyanga mko wapi?
Mtwara jitayarisheni, Shinyanga endelea.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina anaitwa Sharifu Samuel Adriano, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuwakilisha mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe na kukupongeza, lakini pia kuipongeza serikali yetu iliyoko chini yako wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa kuifanya katika mkoa wetu wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Shinyanga katika shughuli za maendeleo kwa sekta ya elimu, afya pamoja na miundombinu, hali kadhalika kwenye huduma za jamii, tumepokea kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 150.1 katika mkoa wetu wa Shinyanga ambazo zimekwenda kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa kujenga miundombinu mbalimbali ya vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, lakini pia vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya.
Mama zetu wanasema na uzuri wao sana sana. Unajua sasa hivi yuko 93 94.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Shinyanga kwa sababu ni mkoa ambao tunajishughulisha zaidi na shughuli za madini pamoja na kilimo, tunazo shughuli za uchimbaji wa madini ambazo zinaendelea kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na hasa kwenye mgodi wa Bulyanhulu, ukienda Mwabomba iliyoko halmashauri ya Ushetu, hali kadhalika na Mwakitolyo. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, kuna fedha ambazo umetoa wewe kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami, barabara inayounganisha kutoka kata ya Bulyanhulu uliko mgodi kuja Kahama mjini yenye urefu wa kilomita 76, ambapo wewe Mheshimiwa Mwenyekiti umekwisha toa fedha zaidi ya dola milioni 40 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara ya lami. Kazi hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunakuomba sana iweze kusukuma, iweze kuanza haraka iwezekanavyo ili barabara hiyo iweze kukamilika, ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Bulyanhulu kuna uzalishaji mkubwa sana wa madini.
Sasa naomba nini
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu nipeleke ombi moja kwako kwamba ukienda kule wilaya ya Kishapu tuna barabara ya kutoka Kolandoto kwenda Kishapu ambayo barabara hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti iko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025, kwa kiwango kwa kutengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 35 mpaka 40 iweze kutengenezwa ili wananchi wa Kishapu nao waweze kupata barabara ya kiwango cha lami kuunganisha na mkoa wa Shinyanga. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, tuna barabara nyingine pia ambayo imo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ya kutengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 56, barabara ya Uyogo inayopita makao makuu ya halmashauri ya Ushetu kwenda Kahama mjini, na yenyewe iweze kupelekewa fedha ili fedha barabara hiyo iweze kumalizika kutengenezwa na wananchi wa Ushetu waweze kunufaika. Ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya Ushetu kule tuna uzalishaji mkubwa sana wa zao la pamba pamoja na tumbaku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu tutoe ombi moja sisi kama mkoa kwamba mkoa wetu wa Shinyanga kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, kwenye ilani kuna ujenzi wa kiwanja cha ndege pale mkoa wa Shinyanga. Tukuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kupata fedha kwenye ujenzi wa kiwanja hicho ili uwanja wetu wa ndege uweze kuona. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimalizie kwamba wilaya ya Kahama ambayo ni manispaa, tunaomba tusaidiwe kupata fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye manispaa yetu ya Kahama, kwani mji wa Kahama unakuwa kwa kasi na uzalishaji ni mkubwa, lakini miundombinu yake bado sio mizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, naomba kuwasilisha.
Na kushukuru mjumbe kutoka Shinyanga. Na sasa twende Mtwara, mkoa wa Magharibi, ujitayarishe. Mtwara mko wapi?
CCM hoye!
Mko wapi? Nyosheni mikono. Ah, sawa, endelea.
CCM hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Nianze kukupongeza kwa kazi nzuri kubwa unayoifanya kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa kweli, Wanamtwara tunakupongeza kwa uongozi wako uliotukuka, kwa juhudi na kasi ya maendeleo kwa nchi yetu. Hususan katika mkoa wetu umeweza kutuboreshea bandari yetu na kufunga vifaa vya kisasa na kuifanya iwe na hadhi ya kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufungwa vifaa vya kisasa katika bandari yetu, sasa hivi bandari haitumiki. Tunaomba utufungulie milango zaidi ili nchi jirani hususan Msumbiji, Malawi na Zambia watumie bandari yetu na kusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo awali wenzetu majirani wa Zambia walikuwa wanatumia uwanja wa ndege wa Mtwara na bandari ya Mtwara kusafirisha shaba kupeleka nje. Sasa tunaomba basi utufungulie pia mlango wa nchi jirani ya Msumbiji kwa kutujengea daraja eneo la Kilambo ambapo ni karibu kabisa Msumbiji na Mtwara kuliko daraja lililojengwa Mtambaswala ambalo liko kilomita 400 kutoka Mtwara. Kwa hiyo uwezekano wa wasafirishaji au wawekezaji kutumia daraja Mtambaswala ambalo liko kilomita 400 kutoka Mtwara inakuwa ni vigumu. Kutoka Kilambo kwenda miji ya Msumbiji ni kilomita 70 tu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali yetu ifikirie kutujengea daraja pale Kilambo kuunganisha mji wa Mtwara na Msumbiji ili kutufungulia milango ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la maji tunaomba kwanza tukushukuru mradi wa Mto Ruvuma kupeleka maji wilaya ya Nanyumbu na mradi wa Makonde kupeleka maji Newala umeshatuletea pesa na wakandarasi wako saiti. Hilo tunakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tunaomba mradi wa maji wa Mto Ruvuma kupeleka maji katika halmashauri tatu ya Mtwara Manispaa, Mtwara Vijijini na Nanyamba, tunaomba mradi huu uharakishwe ili adhima yako ya kutua mama ndoo kichwani itekelezwe. Kuna shida kubwa sana ya maji katika halmashauri ya Mtwara mjini Manispaa, Mtwara Vijijini na Nanyamba. Mradi huu utasaidia sana kutuondolea adha hii. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa zao la korosho Mtwara ni siasa. Tunaomba sasa serikali iangalie uwezekano wa kuvifufua viwanda vya korosho, korosho zetu zibanguliwe badala ya kupeleka korosho ghafi nje, jambo ambalo linashusha bei kwa kiasi kikubwa sana zao la korosho. Tunaomba sana hili Mheshimiwa Mwenyekiti lifanyiwe haraka ili tuondokane na adha ya kuporomoka kwa bei ya korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la umeme. Mkoa wa Mtwara una vijiji zaidi ya 300 havijapata umeme wa REA. Wakandarasi waliopewa mradi huu wanafanya kazi kwa kusuasua kiasi kwamba imekuwa ni kero kwa wananchi. Tunaomba uwepo msukumo ili mradi huu wa REA uishe mapema na wananchi wafaidi matunda ya mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la korosho pia nirudie tena, viuatilifu ni muhimu katika uzalishaji wa zao la korosho, na viuatilifu vinatakiwa vimfikie mkulima kwenye mwezi Machi au vimechelewa mwezi April.
Chini zaidi ya hapo, uzalishaji wa korosho unaathirika. Kwa kawaida viuatilifu vinaletwa wakati msimu wa matumizi yake umepita. Tunaomba sana msukumo katika swala hili utiliwe mkazo. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mara ya pili. Sisi wanamtwara tuna kauli moja, tunasema kuanzia sasa tunakwenda na mama mpaka 2025 na 2025 na 30. Tunakutakia afya njema, maisha marefu, tutakwenda nawe kwa maendeleo ya taifa. Asante sana.
Tunakushukuru mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara. Sasa Magharibi wachukue nafasi ya kuongea, Tanga wajitayarishe. Magharibi mko wapi? Mkoa wa Magharibi, endeleeni.
CCM oye! Mkoa wa Magharibi oye! Mama Samia oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Mwenyekiti wetu wa Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mama, kwanza tukushukuru kwa mfano wa leo ulioonyesha kwenye chama hapa kwamba umeturudishia kijiti na sisi tulete changamoto. Tuishukuru sana serikali yetu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa inayofanywa. Kidogo makamu wa rais pale ameonyesha sisi tuko kule na serikali yake na Chama cha Mapinduzi sisi tuko pacha. Mkoa wetu wa Magharibi sasa hivi mambo ya maji yatakuwa hadisi. Tunaweza tukasambaza hata nchi nzima ya Zanzibar kwa maji kwa mkoa wa Magharibi. Mkoa wa Magharibi elimu hatari, nafikiri ashafikia karibu 90% kumaliza hiyo ya miaka 5. Anaupiga mwingi Dr. Mwinyi. Sisi changamoto kidogo iliyokuweko ni kwenye vikundi vyetu vya ujasiriamali. Ametoa mikopo mizuri mingi, watu wanafanya kazi usiku na mchana na nchi inaendelea, wananchi wako vizuri, wanafanya kazi zao vizuri sana. Na naomba sana wananchi tumpe sana mashirikiano Dr. Mwinyi, hasa huu msimu tunasema anafunga mabati kwa sababu kuna flyover sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti zinakuja mkoa wetu. Mkoa wetu tumeandaliwa mambo mengi. Mkoa wetu sasa unang'ara. Lakini tumpe mashirikiano kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Mambo mengi yanafanyika. Sasa hivi wakandarasi wa barabara, zile barabara za vumbi za ndani na kubwa tutazisikia tu kwenye masikio, lakini zikiisha baada ya mwaka mmoja miwili, kama alivyosema makamu wa pili, basi mkoa wa Magharibi tutakuwa tunatamba na tunawika sana. Tumpongeze sana Dr. Mwinyi, tukutakieni sana viongozi wetu wakuu na serikali zote mbili afya njema. Kazi mnayoifanya lazima tukaihadisie, na tukitoka hapa sasa tutakuwa mabalozi wa kuihadisia kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilikuwa kwenye kuja huku nilikuwa kwenye treni ya mwendo kasi. Tumepita hiyo reli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli viwango vyake ni vikubwa mno. Hayo madaraja ya ndani ambayo tunasema matanuru hatari mwenyekiti, tulikuwa tunaona kwenye filamu, kumbe mambo hayo hata Tanzania yanawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukupongezeni sana, awamu zote mnazofanya kazi mnatutendea haki, na Chama cha Mapinduzi lazima tutemee kifua mbele, kwa sababu mnaupiga mwingi na lazima tujidai, kwa sababu mambo mengi mnayafanya kuhusu elimu, afya, maji, tuko mbali mno. Nafikiri hata hii ilani yetu sasa hivi malengo mlionayo mtavuka mara mbili. Na makamu pale kasema, makamu wa rais kwa...
Tumekuelewa mwenyekiti, tumekuelewa.
Asante, asante sana.
Magharibi changamoto ni moja tu, vikundi vinavyopata mikopo ndio changamoto ya Magharibi, mengine yote yako bien.
Mikopo naam. Yes. Yako vizuri kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, tunakushukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Tanga, naomba mzungumze. Manyara mjitayarishe.
Mheshimiwa Rais, Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Mwenyekiti alishasema yote.
Aya.
Changamoto ni moja ya vikundi, na ni msemaji wa wale alishasema. Kwa hiyo Tanga endeleeni, Manyara jitayarisheni.
Mwenyekiti, awali ya yote naomba nimshukuru Mungu na tukupongeze kwa uchaguzi mzuri na hongera. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanga tumepata miradi mingi ya kimkakati. Tunaishukuru serikali. Tunachoomba ni utekelezaji wa miradi hiyo kwa wakati. Tuna miradi mikubwa ya maji yenye karibu bilioni 130. Tunaomba mtiririko wa fedha uende vizuri ili wakandarasi wasikatishe kazi na wananchi wa mkoa wa Tanga waweze kupata maji na shughuli za ustawi wa jamii ziendelee. Elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakupongeza. Elimu imepelekewa miradi mingi na madarasa yamejengwa. Tuna changamoto ya uwiano wa walimu kwa wanafunzi. Shule nyingi za sekondari hazina walimu wa kutosha na hususan walimu wa masomo ya sayansi. Afya, tunazo zahanati, vituo vya afya na hospitali zimejengwa.